Asante sana Kennedy Songa Songa. Na mimi nasema Ruto ni term moja.
Kanyo.
Sababu gani nasema hivyo?
Half
Naona wale watu wanasema 10 bila break. Hati wanatuuliza, Ruto anauliza ajenda ni nini? Ajenda yetu ni Ruto.
Kamano.
Ajenda ni Ruto. Ajenda yetu ni Ruto.
Kasongo.
Tukisamtoa akisaenda na hiyo tumemaliza na kila kitu. Everything will be okay. Wakenya tax itakuwa chini. Hizi affordable houses tutaangalia, watajenga na watakata watu pesa. Hakuna mtu tena atauawa hapa Kenya. Na insecurity, tutakuwa na security ya kutosha hapa Kenya, na vijana watapata kazi. Mtu anauliza ati Ruto tutamtoa ataenda wapi? Kwani masaa alikuwa anaingia alitoka wapi? Mahali alitoka akiingia ndiye atatoka hapa akirudi huko, ama ni aje?
Kanyo kanyo.
Hata mimi nilikuja nikitoka Migori kuja Nairobi, nikiona maisha yamenitoka hapa Nairobi, narudi Migori. Kila mtu ako na kwao. Ruto ako na kwao Sugoi, anarudi Sugoi. Ama ulikuwa unataka kuje Migori ama kuje huko, ama watu wa 10 bila break kuje Siaya. Kama kuna mahali atakapo Siaya, kaina yeye huko Siaya. Kama ni Homa Bay akae Homa Bay, na kama ni huko Eldoret akae huko Eldoret.
Toki Masangonya Homa Bay.
Na tena wanauliza tukitoa Ruto tutaweka nani? Yaani tukitoa Ruto tunaweka nani? Umejua ni question mark. Tukitoa Ruto tunaweka nani? Example, nataka kutoa hii example na utumie vizuri. For example, ndugu yangu, uko na bibi na huyu bibi ni moja, president ya Kenya ni moja, na huyu mwanamke anakusumbua usiku na mchana, unakonda juu yake. Kama unataka kumfukuza, unamfukuza kwanza, ndio unaleta mwingine. Kuna mtu kweli? Ukishamfukuza ndio unaleta mwingine, juu anakusumbua. Huwezi leta mwingine na huyu anakusumbua badala kwa hii nyumba. Anaweza huo mwingine, anaweza kudunga kisu ama anaweza kuchoma na maji moto. Sasa huyo mama ukishamfukuza, unachukua mwingine, ukishamchukua mwingine umeweka kwa hii nyumba. Unamwambia kwa hii nyumba yangu hakuna kuingia saa 3. Unaona? Unakaa na yeye na amani. Na anajua rules and regulations ya nyumba yako. Ndiye kama Ruto. Hatuwezi leta mwingine bado Ruto wako hapa. Yeye ndiye anatusumbua. Anaenda kwanza, alafu tunaleta mwingine. Na huyo mwingine tukileta atakubali na polisi zetu. Are you getting me? Watu wa 10 bila break. Nimeanza hiyo swali.
Kidero.
Sasa nasema hivi. Wengine wanasema ati maandamano ni ya Wakikuyu. Ndugu yangu, sijui hata watu wanaongeanga aje.
Yawa.
Sijui watu wanaongeanga aje wakiongea. Sijui ati maandamano ni ya Kikuyu, maandamano ni ya Kikuyu. Mimi baba hajasema niende maandamano. Sasa baba akisema unaenda, na kama amenyamaza umenyamaza. Hii broad base imekuja hii. Hii baba yenu ndiye alileta maandamano ukapea broad base. Ama uliaja kitu ya Gen Z? Bila ya Gen Z ungesema 10 bila break kwa mdomo yako. Nyumba ya mtu usitoe nguo zote, unaweza sikwa.
Yawa.
Sisi kama watu kutoka Lake, kama umepewa tu mbili peke yake, umepewa finance na energy na unaomba 10 bila break. Je, ungepewa 10, ungepewa 5, ungesema 40 bila break? Kama ni mbili, hiyo ni proposal. Kama ni mbili, mbili post, iji, finance na energy, unasema 10 bila break. Therefore, ungepewa 5, ungesema 40 bila break. Nataka kumwambia watu hivi, enough is enough. Unaona vile walilala wakwenda maandamano. Duve ilikuwa tamu sana ndugu yangu.
Yawa.
Na kuna wa vijana walikuwa wanataka kwenda maandamano, walikatazwa wasiende maandamano. Nataka kumwambia Ruto hivi, uliona vile watu walienda maandamano? Rift Valley kuna Eldoret walienda maandamano, Nakuru walienda maandamano, Mombasa ilienda maandamano, Western ilienda maandamano, Nairobi ilienda maandamano. Are you getting me? Hivyo ndiye atapata kura na Ukambani ile maandamano. Unaona wale walilala wakwenda maandamano.
Hata siku ya kupiga kura watapiga kura, bado watalala. Hiyo ni example so watalala. Na I'm telling you the truth. Hao watu kutoka hapa kidogo tu, wale wanasemanga 10 bila break asubuhi. Reso 1.8 to reso 5 million. Are you getting me? Yaani Ruto bwana, kusema tu kweli, Ruto akunywangi pombe, avutangi sigara, avutangi bangi, na Ruto ni mwana wa Mungu.
Yawa.
Kusema tu kweli, yaani hesabu rahisi, Ruto anaacha 5 million strong vote, alafu Ruto anaendea 1.8.
Oria wameingia Kenya, Oria wameingia Kenya.
Kusema tu kweli, wacha kusema tu kweli, yaani hata kama Oria aingie, Ruto anawacha 1 point something million, anawacha 5 anaendea 1 point something, na ndio tujue watu tunapeleka nyumbani.
3 million.
Saa hii chukua wao Wameru, wanasema hao Wameru tumetoa, hao Wameru tuna replace na Wakisii.
Ruto anataka mawe, hataki kura.
Unaona, Wameru tuna replace na Wakisii. Wakamba tuko naye karibu 1.2.2 million. Bwana ndugu ya wacha hata 4, wacha tunataka tu. Luoland, umejua tunataka kura ngapi Kidero?
Anataka si mawe.
Kutoka Siaya boda mpaka Migori. Umejua tunataka kura ngapi? 30 peke yake, 30.
Yawa.
30 peke yake, 30. Ya Kidero tumebaki na 29. Yangu tumebaki na 28. Ya Mujuku tumebaki na 27. Ya Oria tumebaki na 26. Tunatafuta kura 26 Luoland. Alafu Ruto hivi nyumbani. Na ya huyu 25. Kutoka Migori hadi Siaya tumebaki na kura 25 peke yake. Juu hata Raila Amolo Odinga alipata kura 98% na kukuwa president. Sasa tunataka na Ruto alipata kura 41 Luoland na alikuwa president. The same round tunataka tuwe kura 30. Ruto, kama Ruto alipata kura 40 votes Luoland na alikuwa president. The same round opposition tunataka kura 30 peke yake, na tumeshapata kura 6. 6 votes tumeshapata, tumebaki na 24. Hizi 24 tunajua ya babu tumebaki na 23. Sasa all in all, Ruto must go home. Asanteni.